George Ranwell Mwenisongole, mbunge wa Mbozi. Sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Waziri Mkuu, serikali inajipanga vipi na mabadiliko ya sera za nje ya nchi ya Marekani ambao tangu Rais Donald Trump aingie madarakani amefanya mabadiliko makubwa kuhusu sera ya nje ya nchi yake ambayo inakwenda kuathiri utekelezaji wa sera zetu kwenye elimu, afya na kiuchumi, especially miradi inayofadhiliwa na USAID, EP4R na program ya kupunguza makali ya VVU. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Mwenisongole, mbunge wa Mbozi kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu, nchi yetu inaheshimu sera za mambo ya nje na tunatekeleza mikataba kwa mujibu wa sera hizo kama ambavyo tumekubaliana na nchi husika kwenye maeneo mbalimbali. Tumeanza kuona nchi zenye uwezo mkubwa ikiwemo Marekani kubadilisha sera zao, na sera hizi mabadiliko yake yanaathiri baadhi ya nchi na pia hata nchi yetu inaweza kupata athari. Lakini kwetu sisi ni muhimu kuzingatia sera za nje kama ambavyo tumekubaliana. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ameendelea kuifanya nchi hii kuwa na mahusiano na nchi nyingi sana duniani. Marekani ni moja kati ya nchi hizo. Muhimu kwetu sisi, pamoja na upana huu wa mahusiano ambao tumeuweka, ni kuhakikisha kwamba tunajiimarisha, tunakuwa na uwezo wa ndani wa kuhakikisha kwamba hatuendelei kuwa wategemezi. Hatuendelei kuwa wategemezi. Ni lazima tujiimarishe kwenye mipango yetu, bajeti zetu ziweze kumudu kutekeleza maeneo yote muhimu ikiwemo na hiyo sekta ya afya na elimu na maji na maeneo mengine kadiri tulivyokubaliana na nchi husika. Tuna uwezo, tunazo maliasili, tunazo rasilimali. Kazi ambayo tunayo sasa Watanzania ni kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatumia maliasili tulizonazo na rasilimali tulizonazo kujenga uchumi wa ndani, kuwezesha mipango na bajeti yetu iweze kutekeleza haya. Kwa hiyo niseme tu kwamba Marekani wameshatangaza, na inawezekana pia nchi nyingine nayo ikatangaza kukawa na mabadiliko, na sisi tumeendelea kujiimarisha kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wetu kupitia vyanzo vya fedha na mapato tunayaweka pamoja na kuyaingiza hapa bungeni yapangiwe mpango kazi ili yale maeneo yaliyopungua pungua tuweze kujaziliza. Huo ndio mkakati ambao sasa tunatakiwa kuwa nao, na ndivyo ambavyo sasa tunajipanga kutokana na mabadiliko ambayo sasa yanaendelea kwenye nchi zilizoendelea dhidi ya nchi ambazo zinaendelea kama Tanzania. Asante sana.
Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga, mbunge wa viti maalum.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuuliza swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vijana nchini wenye uwezo wa kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kupitia fani mbalimbali katika halmashauri zetu na kwa sababu ya kutokana na uimara wa sera. Je, ni upi mpango wa serikali kutambua vijana hawa katika halmashauri zote nchini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asia Halamga, mbunge, kama ifuatavyo. Ni kweli vijana wetu sasa ndio nguvu kazi yetu, na wako vijana wabunifu na wana ujuzi, lakini wako ambao bado hawajapata ujuzi. Serikali yetu imeandaa mkakati wa kuwawezesha vijana kitaaluma, na kupitia mpango huu Serikali kupitia sera yetu ya vijana na uwezeshaji imesisitiza na kuhamasisha vijana kushiriki katika shughuli ambazo zinaweza kuleta ujuzi, na tumehamasisha pia ubunifu kwenye maeneo mbalimbali. Wizara ya Elimu na Sayansi ya Teknolojia inao mpango ambao sasa unatekelezwa mpaka kwenye halmashauri zetu kuhakikisha kwamba vijana wenye ujuzi, lakini ambao hawana ujuzi kupata ujuzi. Na serikali tumeendelea kujenga vyuo vya ufundi ambavyo tutakuwa tunafundisha masomo mengi ili kuwapa ujuzi vijana wetu. Lakini wako ambao hawajasoma lakini wabunifu wameweza kubuni kazi zao. Wizara ya Elimu imebuni mfumo wa kuitisha pamoja wabunifu na kuita kama maonyesho ya ubunifu ambayo vijana na yeyote Mtanzania anapata nafasi ya kwenda kuonyesha kazi yake. Hawa vijana wote wanatoka kwenye halmashauri, na kwenye halmashauri ndiko ambako tumejenga VETA zetu ili kutoa nafasi ya karibu kwa vijana hawa kwenda kujifunza na kupata ujuzi. Ambacho kinafanywa sasa, Mheshimiwa Spika, kama ambavyo Mheshimiwa Asia ametaka, ni kwamba halmashauri baada ya kuwa wamepata wabunifu inawabeba kuwapeleka kuonyesha ubunifu kwenye maonyesho mbalimbali, na baada ya maonyesho yale hawa wabunifu wanatambuliwa, wanawezeshwa aina ya utambuzi wao ili waweze kuendeleza ubunifu wao. Kwa hiyo tutaendelea kuziagiza halmashauri kuendelea kusimamia ufundishaji wa taaluma zenye ujuzi ili kupata vijana wengi ambao watapata taaluma za ujuzi, pamoja na wale wabunifu ambao mtu mmoja mmoja anaweza kubuni kazi yake, waziendeleze, halafu waratibiwe, watambulike, huyu mjuzi yuko wapi, amefanya kazi gani na ni aina gani, na kumtafutia hata uwezekano wa kuwa na masoko pindi ubunifu huo au ujuzi huo unaweza kumuingiza kwenye masoko na maeneo mengine ya ajira. Kwa hiyo halmashauri zetu ziendelee kuratibu vijana hawa kupitia idara ya maendeleo ya jamii ambayo tunayo katika kila halmashauri, tuweze kuwatambua wale ambao wanafanya kazi aina moja, waundiwe vikundi ili wawezeshwe kupata hata mitaji kupitia mikopo ya halmashauri au mifuko yote au taasisi za fedha, waweze kuendeleza ujuzi huu. Kwa hiyo mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba vijana hawa tunaweka pamoja kwenye maeneo hayo, na huyo niwaagize sasa kuhakikisha kwamba kila halmashauri inaweka kanzidata, inakuwa na kanzidata ya kuwatambua hawa vijana ili kuwawezesha kushiriki kwenye maonyesho makubwa na kuboresha kazi zao na kuwapa mitaji ya kuendeleza kazi hiyo. Hayo ndio maelezo ya swali hili. Asante sana.